Asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Nibariki Baba, nibariki. Nibariki Yesu, nibariki. Nibariki, nibariki Yesu. Nibariki Baba, nibariki. Nibariki Yesu, nibariki. Nibariki Baba, nibariki. Nibariki Yesu, nibariki. Yesu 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 nibariki. Kila alikopita Yesu alitenda mema.
Mungu Baba umeinuliwa sana.
Umeinuliwa kwa kanisa, umeinuliwa sana.
Umeinuliwa Mungu Baba umeinuliwa sana.
Umeinuliwa kwa kanisa, umeinuliwa sana.
Umeinuliwa Mungu Baba umeinuliwa sana.
Katikati ya miungu yote sijaona Mungu kama wewe.
Mungu kama wewe.
Katikati ya wafalme wote sijaona mfalme kama wewe.
Mfalme kama wewe.
Mfalme kama wewe.
Mfalme kama wewe.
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 Kama wewe.
Mungu kama wewe.
Kama wewe.
Mungu kama wewe. Yesu kama wewe.
Kama wewe.
Mungu kama wewe.
Bwana kama wewe.
Bwana kama wewe.
Kama wewe.
Bwana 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 kama wewe.
Kama wewe.
Mungu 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 kama wewe.
Mungu amenisemesha jana tu, amenisemesha. Huwa mimi sinaga muda wa kukaa eti na kuandaa somo. Huwa Mungu ananipaga tu. Kitu kikishashuka basi kinaenda. Amen. Haleluya. Hiyo ni neema pia. Kama unaandika somo, andika somo linalosema ombea ulimwengu wako wa rohoni.
Amen.
Ombea ulimwengu wako wa rohoni. Watu wameshashtuka. Rohoni tena wapi kuna nini? Ombea ulimwengu wako wa nini? Wa rohoni. Tutazungumza mambo hapa machache. Utapita kidogo kama walimu kidogo na uinjilisti utatembea, lakini utatambua vitu fulani ambavyo vitakusaidia. Amen. Amen. Nimesema ombea ulimwengu wako wa rohoni. Ulimwengu wako wa nini? Wa rohoni. Kila mtu ana ulimwengu wake wa rohoni. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kama uamini, kwa nini unaota ndoto? Hello? Wengine wanaota wako Mbagala, wengine wanaota wako Kilimanjaro, wengine wanaota wako Mbeya, wengine wako Iringa, saa ingine wanakula au wanalima. Sasa ngoja nikwambie, katika ulimwengu wa roho ndiko ambako vita inapiganwa. Watu wengi wameshambuliwa katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Kama haujaombea katika ulimwengu wa roho, wewe umefeli. Vitu vingi vimeharibika. Hapa nimeandika vitu vingi ambavyo watu vimewaharibikia kwa sababu hawakushughulikia katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Kazi nyingi watu wameachishwa kazi kwa sababu hawakushughulikia katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Wenzio wanaenda katika ulimwengu wa roho ili kukukamata, kukamata future yako, kukamata maisha yako. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya. Haleluya. Hebu tusome maandiko afu nikupe jambo la kwanza na la pili na la tatu na la nne na la tano pia. Tusome kitabu cha Efeso sura ile ya 6 Ni mistari ambayo pengine umeizoea, lakini leo inakuja kwa namna nyingine. Neno la Mungu silizoee, kila siku ni jipya. Hata mimi nilishangaa wakati Mungu ananisemesha afu akanirudisha hapo. Nikamwambia Mungu, au umekosea au sio masikio yangu? Anasema a, hapo hapo. Na nikalirudia mara mbili mara tatu. Huwa Biblia ukiona Mungu amekwambia soma sehemu fulani, irudie hata mara tatu hata mara saba. Kuna kitu Mungu atakufundisha. Nikakuta wakati nasoma ndio Mungu ananielekeza, kuna hiki mwanangu, kuna hiki, kuna hiki. Lakini wengine hapo wanashikilia sehemu moja afu wanashindwa kutoka. Amen. Waefeso sura ya 6, msomaji mzuri naomba nisomee ule mstari wa 10 mpaka ule wa 17. Haraka haraka, hatuna muda hapo. Haleluya.
Nasoma kwa jina la Yesu.
Chukua maiki kwanza. Waefeso sura ya 6 mstari wa 10 mpaka ule wa 17.
Kitabu cha Waefeso sura 6 mstari wa 10 na kuendelea.
Ndio. Ndio.
Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake.
Ndio. Ndio.
Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za Shetani.
Ndio.
Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa sababu hiyo, twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkisha kuyatimiza yote kusimama.
Ndio.
Basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni mwenu,
Ndio.
na kuvaa diria haki kifuani, na kufungiwa miguu
Tayari.
Nitarudia mstari wa 15.
Ndio.
Na kufungiwa miguu tayari tupatao kwa injili ya amani.
Ndio.
Zaidi ya yote mkitoa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu.
Ndio.
Tena ipokeeni chapeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu.
Amen. Pigia Yesu makofi mengi mengi. Sikia, katika ulimwengu wa roho ndiko ambako watu wanapigwa. Ukisikia mtu ameamka asubuhi anaumwa, alishambuliwa katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Nazungumza na mtu hapa. Uweze ukalala afu ukaota unaumwa, unaamka asubuhi unaumwa kweli. Shetani tayari amekupiga chenga katika ulimwengu wa roho, amekamata. Ndio maana nikasema ombea sana ulimwengu wako wa nini? Wa roho. Katika ulimwengu wa roho kuna watu wamenyang'anywa fedha zao. Katika ulimwengu wa roho kuna watu wamenyang'anywa watoto wao. Katika ulimwengu wa roho kuna watu wamenyang'anywa mitaji yao. Katika ulimwengu wa roho kuna ndugu zao wamekufa. Halo? Halo? Hujawahi kuota wewe mama yako mdogo amefariki na kweli anakuja kufariki, hata kama hajafariki siku hiyo, baada ya mwaka unakuta amekufa. Alafu unasema niliotaka hiki kitu. Wewe usiseme namna hiyo. Ulishughulikia kila kitu ambacho anakuonyesha Mungu, maana yake anataka ukishughulikie. Maana yake anataka ukikatae. Kuna mmoja nilikutana naye akasema, Pastor, mimi nikajikuta niko kwenye jeneza lakini niko nje, najitazama na picha iko pale lakini niko ndani ya jeneza. Unaweza ukaona ni story, si ndio? Lakini ni kitu cha kweli kabisa. Tulipokutana kwanza kuomba, kuombea ulimwengu wake wa roho, kumbe wameshambulia, wameshapiga. Yaani ilikuwa bado kidogo tu wamalize ili aingie kwenye jeneza. Wanasema tulikusudia kabisa kunywa damu yake. Bahati yake amekutana na wewe. Ulimwengu wa roho kuna mambo mengi. Roho, una ndugu, una jamaa, una rafiki, sijui ni nani, hata kama ni nani ni nani mimi sijui anyway, lakini unacheka naye saa hizi, usiku mwenzio ni mbogo, usiku mwenzio ni simba, usiku mwenzio anabadilika kuwa tembo. Anatamani akunyonya hata kile ulicho nacho, anatamani aondoe mpaka ile future uliyokuwa nayo mpaka dakika ya mwisho. Wapendwa, nataka niwaambie kanisa hili, nataka niwaambie kama hamuombei ulimwengu wenu wa roho mtabaki pale pale. Halo? Na mimi Mungu aliponisemesha nikaambia Mungu nitasema. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Muda fulani nilikaa hapa nimenyanyuka, usizani nilinyanyuka tu. Mungu ananiambia nenda kazungumze na mtu yuko huko nje. Na nimeenda kuzungumza naye dakika kadhaa. Naye amekiri, amesema ni kweli kabisa mtumishi. Na hiyo laana ipo na ilitoka kwa baba. Nikaambia sasa nahitaji familia yenu wote ili tukae, nitampigia na dada yako na nani. Kwa Mungu anapozungumza na mtu katika ulimwengu wa roho kuna kitu ili kitengenezeke. Mwingine hawezi kunielewa anaposema. Mwingine anasema pastor vipi tena? Ombea ulimwengu wako wa nini? Wa roho. Ngempigia Yesu makofi mengi mengi. Haleluya. Haleluya.
Mabinti zetu wengi wameharibika, vijana wengi wameharibika katika ulimwengu wa roho. Katika ulimwengu wa roho watu wengi wamelishwa mavyakula mengine matakataka yafai kabisa. Unaamka asubuhi kinywa kimechacha. Wewe ni shahidi kama ulishalishwa, si upo? Unanielewa ninachosema? Unanielewa ninachosema? Mengine wanakukazania, wanakusukuma, haya kula kilazima, manyama mengine mabichi wanakwambia kula. Ule ni ulimwengu wa roho. Inatakiwa ukiamka usilale hata masaa 5 kuhakikisha kile kitu kimefanya nini? Kimekufa. Sasa wengine wanasemaga tu Efeso wanasema hili neno ni kwa ajili ya vita tu nipambane. Tunapambana hapa. Tunapambana hapa katika ulimwengu wa roho. Hatujai kushika panga, hatujai kushika jembe. Acha mtu ajidai akiwa na nyama zake na nguvu zake. Wewe ingia katika ulimwengu wa roho. Katika ulimwengu wa roho ndiko vita inakopiganwa. Halo? Halo? Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya. Jambo la kwanza, katika ulimwengu wa roho ndoa nyingi zimeibiwa. Unanielewa ninachosema? Katika ulimwengu wa roho, jambo la kwanza, ndoa nyingi zimeibiwa. Katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Hata kama mlifunga juzi, hata kama mlifunga mwaka jana, mimi sijui, lakini ndoa nyingi zimefanya nini? Zimeibiwa. Sasa utaniuliza, pastor, mimi nafanyaje? Ni wewe kuombea ulimwengu wako wa nini? Wa roho. Kurudisha kila kitu kilichoibiwa katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Kuna mtu nilikutana naye, nilikusimulia hata wakati fulani, mtu kahitimu kabisa jeshi, kamaliza kabisa, ndio anaanza mwezi wa kwanza aanze kupata mshahara, anaandika barua kwamba mimi sitaki. Upo ulimwengu wa roho walishapiga. Kwa majira haya unaacheje kazi? Kwa mazingira haya. Manake yule mtu nikamwambia, huyo mtu ulimwengu wa roho kashashambuliwa, kashaibiwa. Tunatakiwa kuomba wapendwa, sio kitu rahisi. Ninazungumza hapa, ninajua ninachozungumza, kwa sababu Mungu aliponisemesha amesema niwaambie. Nisipowaambia na mimi nitadaiwa. Kuna vitu vyako vingi vimeibiwa katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Utashughulikia na mwili huu kwamba nataka kula nini, lakini kula kwako kunashughulikiwa katika ulimwengu wa roho. Fedha yako imekamatwa katika ulimwengu wa roho. Kazi yako imekamatwa katika ulimwengu wa roho. Ndoa yako imekamatwa katika ulimwengu wa roho. Haipo katika nyama na damu. Wapendwa wengi wameshindwa kuelewa hapo. Mtu ameshika panga anasema lazima nimfuate yule mama, kwani amechukua mume wangu. No, usifanye hivyo. Shughulikia ulimwengu wa roho. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Haleluya. Jambo la pili, katika ulimwengu wa roho, andika, katika ulimwengu wa roho kazi za watu wengi zimeibiwa. Hello. Jambo la pili, katika ulimwengu wa roho kazi za watu wengi zimeibiwa. Ingawa mtumishi amegusia asubuhi kwamba tuombe, tuombe, omba kazi irudi, lakini kama hujashughulikia katika ulimwengu wa roho usizani kwamba utatoka. Na wengine walioiba ni watu wa karibu. Wengine walioiba ni wa familia, kwa sababu Mathayo 10:36 anasema na adui wa mtu si wa mbali, ni wa nyumbani mwetu. Waliofunga ndoa yako sio watu wa mbali, ni wa nyumbani. Haleluya. Jambo la pili, katika ulimwengu wa roho kazi za watu wengi zimeibiwa. Utaniuliza zimeibiwaje? Kuna wakati unaweza ukaota unakuta mnapatana na mtu kazi, alafu yule mtu anakuambia ah, bana subiri kwanza siku nyingine. Alafu unaenda unakuta kashapewa mtu mwingine. Unajisikia ulishapiga na budget na mke wako ulimwambia kakope na dukani kule, alafu unaambiwa kazi haipo. Unajisikia ulishachukua na suti ya kwenda kuvaa huko ofisini na viatu vizuri, alafu unaambiwa kazi hamna, kapewa mwenzio. Unajisikiaje? Hello? Unajisikiaje? Sasa nataka nikwambie, katika ulimwengu wa roho kuna karama za watu pia zimefanya nini? Zimeibiwa. Hata huduma za watu zimefanya nini? Zimeibiwa. Kwa hiyo tunatakiwa kuomba. Haleluya. Bwana Yesu Kristo na asifiwe sana. Haleluya. Ndio maana Kuwa hodari katika nani? Katika Bwana, sio katika kuombea, sio katika kukaa tu, ni katika kuomba na kukesha, kushambulia katika ulimwengu wa roho, kwamba kila kitu kilichopotea lazima kirudi. Anasema vaeni silaha zote za Mungu. Hizo silaha ni nini? Ni neno la Mungu, diria haki, utayari. Utayari unapatikana ukikaa nyumbani, eh? Umekaa tu unapiga story, unapatikana kwenye madarasa. Utayari unapatikana kwa Bwana. Utayari unapatikana katika neno lake. Haleluya. Mimi nataka nikusaidie tu haraka haraka, mimi sio mwalimu. Nataka nikusaidie mambo ili unapoombea ukienda nyumbani ujue jinsi ya kubeba. Hapa hatuna muda mrefu, lakini nakusaidia. Jambo la tatu, katika ulimwengu wa roho. Hivi ni Mungu alikuwa ananipa, najua, sio kwamba nilikuwa naandika tu. Haleluya. Jambo la tatu, katika ulimwengu wa roho, wengi hapa mmelishwa vyakula vya kipepo. Ndio maana mwingine unakuta nyumbani anakuambia nyama ya kuku mimi sili, nyama ya ng'ombe sili, ya bata sili, ya mbuzi sili. Wewe unakula nyama gani? Tukuulize vizuri. Unakula nyama gani sasa? Ya simbilisi au ya panya? Unakula nyama gani? Maana hizi nyama zote zimewekwa ili tule. Mwanzo mmoja amesema mkamiliki mkatawale. Sasa mtu unakuta nyama ya mbuzi hali, ya ng'ombe hali. Ulete samaki anasema natapika kabisa mpaka vipele vinatoka. Kuna mtu nilikutana naye akaniambia hawa kambale mimi wanatoa vipele, nikamwambia wewe hebu weka hapa tuombee. Tulipoombea anakula vizuri, kumbe mapepo yamekaa ndani. Ulimwengu wa roho umeshashikilia kwamba huyu jamaa kila atanenepa, huyu bwana kila msuri. Haleluya, haleluya. Tambua kazi zinazofanyika katika ulimwengu wa roho. Yesu akusaidie na uweze kuombea, sio kitu cha kawaida. Ukiona mtoto anaanza kukataa, ujue tayari kuna vitu katika ulimwengu wa roho ambazo analishwa. Unanielewa anachosema? Mimi sina muda hapa. Haleluya. Jambo la nne, wewe kama uandiki shauri yako, wewe utajua ni maneno ya Pastor Julius hapo, utabaki hapo hapo. Jambo la nne, katika ulimwengu wa roho watu wengi wamepata magonjwa. Katika ulimwengu wa roho watu wengi wamepata nini? Haleluya. Kuna dada yetu mmoja kule Mbeya alikuwa amelala tu vizuri, nafanya biashara vizuri, na alikuwa na mambo yake. Akalala usiku, akaota mguu wote huu hauwezi tena kufanya nini? Kunyenyuka. Na kweli alivyoamka mguu wote umeparalyze. Tuliuguza hapo miezi karibia mitatu, wa kubeba, wa kuzoa na kumwogesha. Nikamuuliza Mungu, kwa nini? Kumbe kuna watu katika ulimwengu wa roho wamemtembelea. Nikamuuliza imekuwaje? Anasema nimeota hivi na hivi. Nikamwambia sasa inatakiwa tukatae. Nikampa Isaya 53 ule mstari wa 5. Anasema kwa kupigwa kwako sisi tumefanya nini? Nikamwambia unasemaje? Nikamwambia sema kwa kupigwa kwako sisi tumepona, kwa sababu tayari wewe umeshambuliwa katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Akapuuzia. Siku amefungulia redio anasikiliza, anakuta mhubiri mwingine anafundisha. Wewe uliyelala kitandani, amka, hata kama mguu unakuuma, shikilia ukuta, sema kwa kupigwa kwako mimi nimepona, kwa kupigwa kwako mimi nimepona. Yule dada alinyenyuka, najua kwa kupigwa kwako mimi nimepona. Huyo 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 anakuja sebuleni. Walio sebuleni wengine walikimbia, hawakuamini kwamba amepona. Miezi mitatu nafikiri mchezo, mtu yuko chini. Kule kwetu huwa tunatengeneza ile mikeka ile ya nani ni ya migomba ile. Ilikuwa inaloa mpaka inakatika, mabibi wanasuka mingine. Kule kwetu huwa mikeka mingi. Ukitokea msiba hapa, yani haina haja ya kusema mlete sijui viti. Mikeka tu inajaa, kila mtu abeba mkeka wake. Kwa mikeka ilikuwa inaoza, tunabadilisha tu. Si wapo wasusi wengi. Wewe umekaa mjini hata hujui hiyo mikeka. Bwana asifiwe. Ipo ya ukili, ipo ile ni ya migomba ile. Muulize mtumishi sawa atakwambia. Ikitengenezwa ile, we inaitwa mipuko ile. Haleluya, haleluya. Ungepigia Yesu makofi mengi mengi kwamba tukitambua katika ulimwengu wa roho tutakuwa salama. Maisha yetu yatakuwa salama, watoto wetu watakuwa salama, ndoa zetu zitakuwa salama. Haleluya. Tikise mwenzio, mwambie tambua ulimwengu wako wa roho. Mwambie ombea ulimwengu wako wa roho. Sijaona mwingine akimwambia mwenzie, mwambie ombea ulimwengu wako wa roho. Mwambie ombea ulimwengu Wako wa roho, wewe ni tajiri, sio masikini. Oh, ombea ulimwengu wako wa roho, ndoa yako ipo, hata kama iliibiwa itarudi. Ombea ulimwengu wako wa roho, kanisa lako lipo. Kwani mimi nitegemea kwamba atakuwa pastor atakuwa hivi? Si mpaka nilivyoingia katika ulimwengu wa roho. Nyumbani kwetu alisema hata kuwepo, nyumbani kwetu ni waganga, wachawi, machifu. Nikaambia mimi sitaingia huko. Yesu aliponiokoa tu nikaambia mimi nitamtumikia Bwana. Kama Yoshua 24. Mimi na nyumba yangu tutamtumikia nani? Mpaka watoto wangu ni watumishi. Mtoto wangu siku moja huyo wa kwanza amezaliwa, nikamelala mikono kako hivi. Naambia mke wangu, angalia mtoto anafanya nini hapa? Anamshukuru Mungu. Kachanga ndio kwanza kametoka tumboni. Yaani kameshikilia tu hivi hapo kitandani. Akasema asante Yesu, umenipa watumishi wa kina Daniel. Haleluya! Hata kama nikiondoka mbegu ipo, hata kama nikiondoka wahubiri wapo. We najidaia, sio kwamba kitu rahisi. Bwana asifiwe. Lakini nilisugua goti na mke wangu muulize, tulitoa na sadaka. Naambia Yesu, watoto utakao tupa nao wao watumishi kama sisi. Kama sisi tumechukua na watumishi, nao wao watumishi kwa jina la Yesu. Hivyo ukijua katika ulimwengu wa roho, hata watoto wako watakuwa watumishi kwa jina la Yesu. Watafunguliwa mpaka watu watashangaa. Watakuwa na maandiko mpaka watu watashangaa. Siku moja nimeenda sehemu, watu wakaanza kumdharau, wasema aka kadani kenyewe mbona kafupi fupi tu aka kanaweza. Sikilizia kwenye maandiko sasa. Mwingine sio alipita upenuni, anasema neno fulani, anasema hivi, kumbe kakosea mstari. Akasema wewe umekosea, neno alisema hivyo. Mtu mwenye ndevu zake. Ilibidi anyoe kidogo. Wewe linasema, akasema fungua, linasema hivi na hivi. Pigie Yesu makofi mengi mengi. Ukishambulia katika ulimwengu wa roho na watoto wako watafunguliwa. Amen. Jambo la tano na la mwisho, katika ulimwengu wa roho, wengi hapa tumeibiwa uchumi wetu. Amen. Tumeibiwa nini? Katika ulimwengu. Inawezekana wewe ni mfanyabiashara mkubwa, itakiwa sasa uwe Dubai, lakini wamefinya. Mengine anakusemesha usiku mapepo, anasema we hamna kufanya kazi. Unanielewa ninachosema? Kuna mtu nimetoka kumwombea juzi, ananiambia pastor, yani hapa, yani sisikii hata kwenda kufanya kazi. Kaambia huyo pepo kabisa huyo, inabidi tushambulie katika ulimwengu wa roho. Biblia imesemaje? Asiyefanya kazi na asifanye nini? Wewe unakateja, afu mama msomi kabisa, amefanya kazi mpaka Ikulu, kafanya kazi jeshini. Na sasa kumbe vitu vyake vimekamatwa katika ulimwengu wa roho. Wamekamata hata mshahara wake hawampi. Anakuambia sasa nina miaka, nina mwaka wa pili. Nikamwambia mama, inabidi tuingie katika ulimwengu wa roho. Kweli baba, sasa kuna dokumenti zangu hizi, nataka nikapate milioni kama 200. Nikamwambia zitapatikana. Utatoa zaka? Utatoa zaka? Niko tayari. Nikamwambia nyie hamchelewagi kukimbia nyinyi. Utatoa milioni 200 mzee, zaka shilingi milioni 20 utaleta nikakape kale. Wakati yako ndio kameomba katika ulimwengu wa roho. Unajua watu wanadharau. Wengine walimdharau hata nani? Daudi. Msome vizuri Biblia. Wakati wanaenda kutafuta wakasema kale katoto. Wakasema labda yes, labda hawa watu wazima. Hatujasema hao. Tunataka kale kanakochunga nini? Kale kale kafupi. Huyu hapo bwana, yule nasema kale. Hao Mungu ndiye anaowataka katika ulimwengu wa roho. Ndio maana anasema katika Luka kwamba nimewanyima wenye akili, wenye hekima, nimewapa watoto wachanga. Haleluya. Ungepigia Yesu makofi mengi mengi. Wewe ukitambua katika ulimwengu wa roho, popote utakapohamia, wewe ni mfalme kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Hata wakati nakuja hapa wengine wanizaa, we kijana wewe utaweza huduma hapa? Wenzio walijaribu walikimbia, nikamwambia sio mimi ila Yesu aliye ndani yangu. Haleluya. Haleluya. Nikamwambia Yesu aliye ndani yangu ndiye anayefanya kazi. Warumi 8 anasema mimi ninafanya kazi pamoja na wale wanipendao. Yesu hafanyi kazi na wale ambao wampendi. Oh, leo amua kumpenda Yesu ili uweze kushughulikia katika ulimwengu wa roho. Warumi 8 kaisome vizuri. Mungu anafanya kazi na wale wanaompenda. Kama umpendi sio ukasubutu. Anakuacha tu. Atakuangalia tu.
Utakuwa kama mtoto kama watoto wengine. Unajua katika familia kuna watoto ambao mama na baba, lakini wana watoto wao ambao wanawapenda. Mimi na mke wangu wakati tuna watoto wawili, kila mtu alikuwa na mtoto wake anayempenda. Huyu akimbutua sasa, we, kwa nini mmempiga mwanangu? Sasa we, na wewe kwa nini umempiga huyu? Unaona hiyo? Hiyo ilianza kwa kina Yakobo. Ungepigia Yesu makofi mengi mengi, kwa sababu vita ilianza tumboni mwao. Unanielewa ninachosema? Mungu akusemeshe katika ulimwengu wa roho. Vitu vyako vilivyoibiwa katika ulimwengu wa roho vinatakiwa kurudishwa. Wakati wanaabudu hapa, nikawa nimepiga magoti hapa, nikasikia kulia ndani yangu. Mungu anasema hapa watatoka wafanya biashara wakubwa. Haleluya! Watatoka wanasheria hapa, watatoka watu hapa ambao ni majiniasi kwa jina la Yesu. Ungepigia Yesu makofi mengi mengi. Nilikuwa naona katika ulimwengu wa roho machozi yakawa yananitoka. Naambia Mungu, unachoniambia ni kweli au? Nasikia machozi yanatoka peke yake. Acha kujidharau, mwambie mwenzio. Haleluya. Kama tutasimama kushughulikia ulimwengu wetu wa rohoni, nakwambia sisi sio watu wa kawaida. Nakwambia sisi sio watu wa kawaida. Waliotucheka watatupigia magoti. Nimeshangaa mtumishi wakati anatembea kwenye Isaya ile 60 kwamba malango yatafunguliwa, hayatafungwa mchana wala usiku. Biblia inasema na hao wafalme wakiongozwa nao wataleta huo utajiri. Ukienda mbele anasema maadui zako watakuja kusujudu. Kusujudu maana yake watapiga magoti. Hata kama ulikuwa ni mdogo kwao watakuita my brother, oh my sister, hata kama ilikuwaje. Haleluya, haleluya. Shughulikia ulimwengu wa roho, utaona vitu vimefichwa huko, kuna madini yako huko. Sasa hii madhabahu sijui kama watu wanajua vitu vinavyotoka hapa. Sijaona mimi, sijaona. Mimi nimepita sehemu mbalimbali, madini yanayotoka hapa sijaona. Haleluya. Kuna mtu juzi amekuja hapa, alianza kutoa machozi, na ni mchungaji, alianza kutoa machozi. Na nashukuru Mungu mimi hapa wachungaji wengi wanatembelea. Mwingine kaja jana hapo, kasimama pale, kasogea hapa. Tumetoka hapo nje anasema, "Tumishi, kwani umefanyaje?" Nikamwambia kwani kuna nini? Mbona kawaida? Machozi yanamtoka. Sababu alikuja wakati ule nafanya graduation hapa. Alikuja hapa na nilimwambia fundishe kama mnakumbuka. Wengine hawajamkumbuka, lakini jana alikuja jioni hapa. Wakati wa graduation yangu hapa, si tulifanya sherehe hapa. Alikuta tumeweka karatasi ile huko kulikuwa kuko rafu rafu fulani. Bwana asifiwe. Anasema, "Pastor, hebu nitafutie na mimi maeneo ya huko." Nikamwambia bwana, muombe Mungu. Haya mambo sio tu najipeleka, ukijipeleka mwenyewe utatolewa auti. Haleluya. Mwombe Mungu akufunulie katika ulimwengu wa roho kwamba hapa iwepo madhabahu itakuwepo. Anasema kazi aliyoianzisha Mungu mwanadamu hawezi kuizuia. Haleluya, haleluya. Na ninaona wainjilisti hapa, watu wameanza moto, usifanye mchezo. Wachungaji watazaliwa hapa. Na sio kwamba si tuko hapa kwamba tukae hapa, tunataka tuende kimataifa kwa jina la Yesu. Haleluya. Ngoja nikuongeze cha mwisho. Haleluya. Ya mwisho ya sita, katika ulimwengu wa roho wengi wamekufa. Vipo vingi, wengi wamefanya nini? Ile fa fe fi fo wamezimia kabisa. Mtu alishaokoka lakini zi hapo watu wamenyamaza kidogo. Maana ukiwaambia ibada, ukiwaambia sadaka wananuna kabisa, wengine hao wamekufa. Kisikia mtu anaambiwa habari ya sadaka ananuna, huyo kafa. Tuseme ule ukweli. Mjaandika vizuri. Anasema hivi, katika ulimwengu wa roho wengi wamekufa. Unajua watu waliokufa sio kwamba wale ambao tumewazika, kuna watu wanatembea lakini wamekufa. Kiroho wamekufa. Mzee amenisaidia hapo, mzee Mroe. Bwana asifiwe. Kiroho wamefanya nini? Wamekufa. Hata ukiwaambia hiki jamani, angalia pale kuna kile kinatakiwa kufanya. Nani wafanya? Baba mtu mmoja. Jamani tufunge basi hapa tuna siku 7. Wafungage hawa wao ndio. Haya, shauri yako. Si tunaenda. Tunanawiri. Haleluya. Vitu vyetu lazima visonge kwa jina la Yesu. Mimi nimesema kwa gharama zozote lazima Kanani tufike.
Lazima washughulikie ulimwengu wa roho. Haleluya. Mwambie mwenzio Kanani yako ipo. Mwambie Kanani yako ipo. Ila ni wewe mwenyewe tu. Acha kufa kiroho, fufuka. Yesu alikuja ili tuwe na uzima. Yohana 11:25 anasema mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Mtu anaponiamini mimi, hata anapokufa atakuwa anaishi. Ukiwa na Yesu unaishi. Hata kama wasemaje unaishi. Hata kama huna hiki unaishi. Hata kama huna kazi unaishi. Watatokea wapendwa tu watakusaidia. Haleluya. Shughulikia ulimwengu wako wa roho. Isaya 42 mstari wa 22. Tutamalizia hapo sasa. Unajua tena moto ukiwaka sana watu hawatamani uishi. Jamani, haya ni madini tu. Amen. Haleluya. Mimi ni punda tu nisiyekuwa na faida. Luka amesema ile 17:10. Isaya 42 mstari wa 22. Tunaenda kumalizia hapo. Mimi sina maneno mengi lakini natamani tuombe.
Isaya 42:22.
Ndio.
Neno la Mungu linasema, lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa.
Ndio.
Wote wamenaswa katika mashimo.
Ndio.
Wamefichwa katika magereza.
Ndio.
Wamekuwa mawindo, wala hapana aokoaye.
Ndio.
Wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha.
Amen. Pigie Yesu makofi mengi mengi. Haleluya. Anasema wamekuwa mateka, wala hapana sema nini? Sasa wengine wanakuta anasema rudisha, rudisha kitu kichangu, rudisha, wakati ulimwengu wa roho hajashambulia, hajajua kitu gani. Arudishe nini? Aliyekukamata nani? Hamjui. Rudisha, rudisha, kwa jina la Yesu rudisha. Arudishe nini? Haleluya. Ngoja nishuke kidogo hapo. Wakati najifunza ubondia wa ngumi, mchungaji wenu alikuwa bondia pia. Amen. Kwa tumepita kwenye vitu vingi. Yule mwalimu wangu wakati ananifundisha akasema kuna muda inatakiwa ukae utafakari. Yaani ukimwangalia mtu kwamba huyo mzee Edward nikimpiga moja ya sehemu fulani hanyenyuki. Kwa hiyo yani kisipite kitu chochote kinachonigusa gusa. Yaani hapo nikikaa nakaa na tafakari jinsi, yaani nafumba na macho. Aisee, kuna maombi mengine usifanye mchezo. Lakini uko kwenye mazoezi, uko kwenye ulimwengu. Yaani unafumba macho kabisa. Mwalimu anakufundisha hivyo. Alafu unasema yani yule jamaa, yule ndio tunaenda kupigana leo. Yaani nikimpiga sehemu fulani namzimisha kabisa, hanyenyuki. Mwalimu ndo anakufundisha hivyo. Unanielewa? Huo ni ulimwengu wa nyama na nini? Je, katika ulimwengu wa roho, mwambie mwenzio si zaidi. Mwambie mwenzio si zaidi. Acha kupigana na watu katika ulimwengu wa nyama. Pigana nao katika ulimwengu wa roho. Utawashinda tu katika ulimwengu wa roho. Wao watakuja kwa nyama, si tutakuja rohoni. Ndio maana Waefeso wanasema kushindana kwetu si katika nyama na damu, bali ni katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Huko ndiko ziliko baraka zetu, huko ndiko yako mafanikio yetu, huko ndiko walikotushikilia mababu, huko ndiko walikotushikilia wanaotutegea vyakula, huko ndiko waliotushikilia wanaowinda ndoa zetu ili waziaibishe, huko ndiko walikotushikilia hao watu. Mimi nasema hao wajinga, hao wapumbavu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Wanadhani kwamba tutadondoka hapo, kumbe sisi na sisi tunanyatia. Katika ulimwengu anawaambia wewe, tuna maombi yetu ya siri. Amen. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Nina mtoto wangu mmoja sasa hivi ni mwinjilisti. Sasa yeye ukimwambia bwana mkaribisha nyumbani muombe, hey. Mpaka kibwegere shule watasikia. Ambia baba, sasa maombi mengine sio hivyo. Nataka nikufundishe maombi katika ulimwengu wa roho. Basi akianza hapo, hata kama ilikuwa ni kushukuru tu, wewe utasikia na kupiga momo. Baba, sisi tumesema tunashukuru, napiga kwa jina la hali ya hewa mpaka inaharibika. Sasa wewe ukikaribisha hospitali na kwaje? Maana wako wengine kule wana pressure. Haleluya. Katika ulimwengu wa roho, Bwana Yesu Kristo asifiwe. Nataka nikufundishe. Amen. Katika ulimwengu wa roho, hata nikishika tu hiki kitambaa, unajua katika ulimwengu wa roho kimepona. Unanielewa ninachosema? Naweza nikamsalimia tu mama mroho yako. Katika ulimwengu wa roho kuna kitu nimeshampa. Unanielewa? Ungempigia Yesu basi kama unanielewa. Haleluya.
Sio mpaka upige nini? Kelele. Mama Pita nakafurahi. Haleluya. Kuna siku niliitwa jamaa mmoja, mdomo ulipinda, ulienda pembeni. Kaambia mtumishi, mume wangu mdomo umeenda pembeni, naomba msaidie, hawezi hata kuongea. Nikamwambia kitu gani kilichofanya hivyo? Mimi sijui. Nikamwambia ngoja tuingie katika ulimwengu wa roho. Ndio nini tena? Mimi najua nataka kuomba. Haleluya. Nikamwambia baadaye tutaomba, ila ngoja niingie mimi katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Nilipoingia katika ulimwengu wa roho, Mungu akanifunulia. Kumbe kule kazini, kule Kariakoo anakofanya kazi, ndiko kuna vitu wameweka kwenye ile ardhi. Kwa hiyo yeye ni fundi wa furniture. Kwa hiyo anatengeneza sana kuliko wenzie. Wakasema huyu tumkomeshe, ashindwe kuongea na wateja. Piga mdomo. Jamaa mdomo ukaenda huko huko. Hawezi hata kuongea. Kuna watu wanatesa jamani. Tunatakiwa tuingie katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Nilipoona hivyo nikamwambia, "Alo, uko tayari? Nataka tuende masafa ya siku ngapi? 3. Tufunge. Huo mdomo narudi, afu tutaenda pale Kariakoo, katikati ya jiji." Sasa ningekupeleka wewe pale katikati ya jiji ya Kariakoo, unajua wako center kabisa, watu wanapita Wahindi nini. So ungeenda kaanza kwa jina la Yesu, mpaka wale wanafanya nini? Wanashtuka. Sasa siku hiyo nikamwambia bwana, tunaenda. Tumeomba siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ule mdomo ukakaa sawa. Nikamwambia sasa tunasafiri kwenda mpaka kule Kariakoo. Nikakuta meza, viti, vistuli nini. Nikasema hiki kiti kizuri. Huko ndani nasema kwa jina la Yesu ninaharibu kila takataka. Ardhi nzuri sana. Kwa jina la Yesu huko ndani naharibu kila kitu. Nilipoondoka pale, wale wakaanza, yule uliyemleta nani? Mganga wa kienyeji. Unanielewa ninachosema? Ingia ulimwenguni wa roho kwa jina la Yesu. Zama katika ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu. Kuna maombi mengine yanatakiwa uzame rohoni, ambayo hata wapo hajui, hata mke wako hajui, hata mume wako hajui. Unanielewa ninachosema? Na kufundisha kitu ambacho hujawahi kuona. Bwana asifiwe. Sasa mwingine anaingia kwenye ofisi ni za watu, vitu ni vya kuzunguka, umeingia unaanza kupiga kelele wakati watu wako na kompyuta zao na bana, usitufanyie nini, sio wanaambia. Bana vipi tena? Umemleta mtu gani tena huyu? Unafika kwenye ofisi za watu. Hapana. Hapana. Mwambie mwenzio hatuendi hivyo. Mwambie mwenzio hatuendi hivyo. Mwambie mwenzio hatuendi hivyo. Lazima tuwe na hekima, lazima tuwe na maarifa. Haleluya. Hata kama mimi nahubiri kiinjilisti, lakini nikifika huko, Mungu ananipa discipline ya hali ya juu. Kuna siku nimeitwa jamaa mmoja ni wa jina wangu wa mtoto wangu anaitwa Daniel. Wapale wameshaandamana hapo nje kwamba mtu ndio kashakufa. Yuko ICU, kwa hiyo macho yako tu hivi, yani zile mashine zimesha nasa kule, kinasoma tu kitu kule. Huku mtu hayupo, hata ukifanya hivi macho hayafumbi. Watu huko wameshaandaa na mikeka na nini. Hapo Mloganzila. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mama Fatuma atakuwa anajua. Tulienda na mume wake huko. Nikamwambia Yesu, nataka niingie kule ndani, lakini siingii mimi, wewe ndio unaingia. Wakaambia ukiingia hapa ise viatu vyako vua unavaa vya kwetu. Mavazi kama unayo ya kwako unavaa na ya kwetu. Mavazi yako. Kaambia Yesu, sio mimi naivaa, ila wewe ndio unaivaa. Haina shida. Nikavua, nikavaa, afu nikaingia. Sikia Yesu alichoniambia. Ukifika pale weka tu mkono, afu msemeshe katika roho. Kumbuka kule ndani ni wodi ambayo ya watu ambao tayari wako dakika ya mwisho. Sasa wewe mwinjilisti wewe ungeenda napiga, wanakutimua saa hiyo hiyo. Wengi watazimia ndii. Wanapeleka kamata huyu, weka jela huyu. Amesababisha maafa. Haleluya, haleluya. Sikia, Mungu Bwana anapokupa maarifa, anapokupa namna ya kumsaidia mtu, lazima kupe na option, yani njia ya kutokea. Amen. Ya kuingilia na ya kutokea. Ndio maana unapoenda mahali unakuta wametengeneza kabisa ili basi hapa linaingia ya kutokea kuna, ukienda moja kwa moja, ukirudi wanakukamata. Nenda mjini uone. Mimi nimeendesha bodaboda mjini. Kuna sehemu nilienda naangalia kabisa sasa bana huko uliko ingia. Nyosha moja kwa moja, ukirudi tena unakamatwa, naambia moja kwa moja. Sasa usisome uone.
Urudi, wanakuweka ndani. Nilipofika pale nikavaa yale mavazi nikaingia kule ndani. Daktari akasema please. Nikamwambia vipi tena why? Kwa nini? Anasema taratibu. Nikamwambia, alafu nikaingia. Nikawa mnyenyekevu naingia. Nikaingia pale tabu. Nikamkuta mtumishi akanitumia macho. Nafanya hivi, hapepesi. Kaambia kumbe anaambia Yesu uzima uingie. Uzima uingie. Akaniambia nianze kunyosha mkono sasa. Nikasema Yohana 20 na ngapi? Yohana 11:25, wewe ndio ufufuo na uzima. Nikamwambia nakufufua we Danieli, nakufufua, nakufufua, nakufufua kwa jina la Yesu na uwe mzima. Nikasikia akaniangalia, nikashtuka kidogo. Nikamwambia Yesu amekuweka huru. Umesikia? Yesu amenituma. Huko ndani ninazungumza. Yule daktari akabaki ananishangaa tu, ananiangalia anachofanya. Naangalia mikono, naambia Yesu amekufufua huko ndani. Alafu nikamwambia tayari umeshakuwa mzima. Amen. Alafu nikaondoka zangu. Nikarudi nje. Nilipotoka mwenzangu yuko pale Baba Fatuma, vipi vipi mtumishi? Naambia yule mzima yule. We, wakati ndugu kwa nikamwambia yule mzima. Ngoja na mimi basi niombe nifanye nini? Nikaingia na mimi. Nikamwambia haya nenda. Dokta, basi naomba na mimi, huyu alikuwa mchungaji wangu tu, na mimi angalau nikamwangalia mgonjwa. Akasema sawa. Yeye anaingia, mtu anaongea. Wamempigia Yesu makofi. Mtu anaongea, anamuuliza maswali, anasema, hey, kwani wewe nani? Wewe si shemeji, si nani, si nani? Unanielewa ninachosema? Akili za Mungu si kama za wanadamu. Haleluya! Akili za Mungu zimepita akili za wanadamu. Anasema anajua mawazo anayokuwazia wewe. Ungesema rohoni kuna vitu vingi. Shida ya watu wanapaparukia tu wakiona mtu katika mwili. Zama rohoni utaona uzima. Zama rohoni utaona baraka. Zama rohoni utaona ushindi. Haleluya, haleluya. Rohoni kuna kila kitu cha kwako. Rohoni kuna kila kitu cha kanisa. Rohoni kuna kila kitu cha ndoa yako. Rohoni kuna kila kitu cha maarifa ya watoto wako. Utajua hata mtu anayekutesa. Lakini wewe umesikia neno, nimesikia fulani, wewe ndio unatesa, upati hata kila ambacho cha rohoni. Unaishia mwilini. Kama umekasirika upone kwa jina la Yesu. Bwana amenipa neno ili nikupe. Na mimi huwa sifundishagi tu, huwa namwambia Mungu nipe kitu cha kusema. Nikisikia sauti na kiachilia. Jifunzeni kuingia katika ulimwengu wa roho. Kuna vitu vingi vimefichika katika ulimwengu wa roho. Iwe ni kazi yako naona inaenda vibaya, tafuta huyo mtu anayeshughulika na hiyo kazi katika ulimwengu wa roho. Unaweza ukapambana na watu walioko hapa, kumbe wengine ni wa nyumbani mwenu. Unaweza ukapambana na mtu fulani, kumbe sio huyu, huyo tu amedandiwa tu. Siku moja nimewahi kufundisha kwamba mchawi anapotoka Mbeya kule kwetu anakuja hapa, anatafuta chameni wa hapa, mkuu wa Kilinge ndio anatua hapo, afu ndo waje kukuminya sasa. Sasa kama huna maarifa katika ulimwengu wa roho, utakuwa unalia kila siku. Haleluya. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Wangapi wanasema vitu vyetu vitaenda kufunguliwa katika ulimwengu wa roho? Wangapi wanasema vitafunguliwa? Ungemchapia Yesu makofi mengi mengi. Pia huruma kama wewe uchapi wewe utakuwa mchawi. Pigia Yesu makofi mengi mengi kwa sababu iko neema leo. Ili somo pengine wangepata wengine, lakini umepata wewe. Hata kama umekuja kwa mara ya kwanza, pokea hilo neno likae ndani yako, kalifanyie kwenye ukoo wenu, kalifanyie kwenye familia yako, kafanye research kwenye ndoa yako, kafanye research kwenye familia, fanya research katika maisha yako. Kama yanayumba yakakae sawa. Nategemea Jumapili watu walete ushuhuda hapa kwamba Baba, tumefanyia kazi, tumeona matunda, tumeona matokeo. Tunataka tuone matokeo, tunataka watu wafanye kazi, tunataka watu wajitoe. Iwe ni kufagia hapa, iwe ni kufanya huduma hapa, sio mpaka ulazimishwe. Ingia katika ulimwengu wa roho, ziko baraka. Mimi huwa silazimishwi. Bwana asifiwe. Nikisikia panga kiti na panga, nikisikia fyeka na fyeka, nikisikia jenga na jenga, sababu siishi. Najua ziko baraka. Lakini mtu ambaye yuko mwilini, wapi? Sio zamu yangu, ya fulani. Hapo anapita. Hilo kanisa la nani? Nayo nyumba ya nani? Ingia rohoni wewe.
Ingia rohoni wewe. Hautatumwa tumwa, hautaambiwa ambiwa. Wewe mwenyewe utakuta kitu kinakusukuma, msukumo. Hata hapa hapata kauka maombi. Nataka niwaambie, kama tutazama rohoni, tutaona vitu vingi, tutaona watu wakifunguliwa, tutaona watu wakikombolewa, kwa sababu kila mtu amejua rohoni kwake kitu gani kinatakiwa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Namna gani atengeneze nini njia yake. Mimi sina maneno mengi, tusimame. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Pengine ulikuwa unasubiri kingine, hapo ndio tumestop. Natamani tuombe Mungu atusaidie. Tujue kuomba katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Kuna vitu vingi huko, wengine wamelishwa huko, tutaomba
Bwana aweza na nguvu, shuka Bwana kwa nguvu zako tutembelee Bwana, Bwana, shuka, shuka Bwana, shuka Bwana, Bwana shuka tena, uweza na nguvu, shuka Bwana, kwa nguvu zako tutembelee Bwana.
Zetu si juu ya nyama na damu, bali katika ulimwengu wa roho. Chochote kilichofungwa katika ulimwengu wa roho leo kiachiliwe. Vyakula vyao, uganga wao, uchawi wao, ushirikina wao, toka, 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 toka! Achia hilo tumbo, achia hilo tumbo, achia hilo tumbo, moto pite kwenye miguu, kwenye hiyo ghorofa, kwenye hiyo ardhi, achia hiyo kazi ya mama ulioiba, achia sasa huyo mtoto. Haya, ondoka, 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 mapepo yote yapigwe, achia.
Fanye makazi yako ndani ndani ya kanisa.
Yes. Hao watu wanaokuzingira, wanaokurudisha nyuma, wanaokurudisha nyuma, hao wanaokurudisha nyuma, hao wanaokurudisha nyuma, hao wanaokurudisha nyuma, wapigwe, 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 wanaokurudisha nyuma, wanaokurudisha nyuma dada, wapigwe, wapigwe, wanaokurudisha nyuma, hao waliokushikilia hawataki usimame, hawataki usimame, moto unapita.
Ndiye mwanga umulike, tupate
Wakuachie hao, wakuachie hao, wakuachie. Haya, waachie mikono, waachie miguu, waachie mikono, waachie miguu. Haya, waachie miguu walioikamata, waachie, waachie. Haya, waachie, wanaachia miguu, wanaachia mikono, wanaachia mikono, wanaachia mikono.
kukumbuka.
Toka katika mwili, toka katika nafsi, wakuachia miguu, waachie mikono katika jina la Yesu.
Tujalize, tujalize Bwana, tujalize, tujalize
Wengine wanashangaa tu, endelea kuomba, usishangae watu.
Bwana, mengi kwetu yapunguka.
Kanda rabasa, miguu, ombea hiyo miguu. Miguu wameshikilia na mikono kwamba asiweze kuhudhuria ibada.
Tujalize, tujalize
Kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uweza, ufungue Bwana na kuponya kila roho za mauti, kila roho za mateso, toka katika miguu, toka katika mikono, binti huyo awe salama tena katika jina la Yesu.
Bwana, tujalize, tujalize Bwana, mengi kwetu yapunguka. Tujalize, tujalize
Kila roho zote za mauti toka, vyakula vya kiganga kutoka kwa mama, kutoka kwa baba, kutoka kwa baba, wakuachie na uwe mzima sasa katika jina la Yesu.
Bwana, ndiwe moto, ndiwe moto taka zetu, taka zetu zote, moyo, moyo na iwe sadaka ya Mwokozi, ya Mwokozi yote, moyo na iwe sadaka ya Mwokozi, ya Mwokozi yote, ya Mwokozi, ya Mwokozi yote, moyo na iwe sadaka ya Mwokozi, ya Mwokozi yote, ya Mwokozi, ya Mwokozi yote, moyo na iwe sadaka ya Mwokozi, ya Mwokozi yote,
Yesu nakufungua, naachilia damu ya Yesu, naachilia uzima sasa. Kila vyakula alivyokulisha kwenye ndoto wiki hii vinaondoka, hivyo vyakula vyote, vyakula vyote, vyakula vyote alivyokulisha, waachie hiyo miguu, waachie mikono, waachie hiyo tumbo, waachie kitovu, hiyo gesi, toka. Yes, vinaondoka, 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 vyakula vyote vinaondoka, vyakula vyote vinaondoka, vyakula vyote vinaondoka, vyakula vyote vinaondoka, vya kichawi, vya kiganga, toka katika nafsi. Unamwachia sasa, unamwachia Angel, unamwachia Angel, unamwachia Angel kule kwa mama mkwe wakuachie, kule nyumbani kwenu wakuachie. Moto utapita kila mahali. Yesu nakufungua, Yesu nakuponya sasa, Yesu nakuponya sasa. Kuzima hiyo mamlaka, hiyo gesi iondoke, hiyo gesi iondoke kwenye tumbo, hiyo gesi iondoke, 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 hiyo gesi iondoke kwenye kitovu chako, hiyo gesi, hiyo gesi, hiyo gesi, hiyo gesi, Hiyo gesi, hiyo gesi inaondoka, hiyo gesi inaondoka, hiyo gesi inaondoka. Waliokuwekea kwamba ushindwe kula, moto unapita, moto unapita, moto unapita katika jina la Yesu.
Utaburudika. Nchi kavu, nchi kavu itakuwa
Naachilia damu ya Yesu kupumzia ni pumzi ya Bwana ipite kwenye kitovu, pumzi ya Bwana ipite kwenye hilo tumbo kwa moto na kwa damu ya Yesu. Funguka sasa, funguka sasa.
nchi kavu itakuwa
Kila kamba walizokufunga zinakatika, minyororo yote inakatika, hizo kamba za mauti toka ndani yake.
niye baraka,
Binti huyo awe huru sasa katika jina la Yesu.
niye baraka, nchi kavu itakuwa
Mungu mwenye uwezo, kila roho zote, kila vyakula vyote walivyolisha usiku, kila gesi iliyoko kwenye tumbo, toka ndani yake, achia mwili wake, achia nafsi yake kwa damu ya Yesu Kristo.
niye baraka,
Wewe ni mwema e Bwana, fungua e Mungu, uponye e Bwana, kila gesi iliyoko kwenye tumbo ikaondoke sasa, bali kikaingia chakula freshi kwa damu ya Yesu Kristo.
baraka, nchi kavu itakuwa
Afunguliwe kiroho na kimwili, kuzimu haina mamlaka.
niye baraka,
Kila vyakula vya kipepo katika ulimwengu wa roho tunavivunja na kuviondolea halali ni kwa neno lako Yeremia 1:10 katika jina la Yesu Kristo tunang'oa na kuondoa hizo falme kwa damu ya Yesu.
baraka, Roho wa mbinguni
Kila vyakula vya kichawi walivyokulisha binti viondoke kwenye mikono yako, viondoke kwenye tumbo lako, moto kapite kila mahali
uwe nasi hapa na mwili
katika jina la Yesu.
na ufananishwe
Mungu mwenye nguvu,